Anabeba wazungu, ni mtu mkubwa kwenye makampuni, lakini haonekani. Nakumbuka siku ya kwanza alikuta mzee wangu kanisa la Algae, tulisema mimi. Akakuta akakaa hapa. Namwangalia hivi naona kuna kitu ametengewa. Na akakata tamaa. Kulikuwa na vumbi hapo vya kutosha. Nikamwambia unakula udongo kwanza. Kwanza udongo hii unakula udongo kwanza, uache kitu ambacho umepewa, uache hapa, unyanyuke kwenye udongo, ukifika nyumbani kwako mambo ya dhiki, milango ifunguke. Naongea naye amini, sekunde chache yuko chini anagaragara. Alafu nampenda, ni shujaa. Yeye hajafuta vumbi. Amechafua kuanzia huku kote. Mama alikuja akakwambiaje?
Alikuja nalo nyumbani baba, kabla hajafika nyumbani alinipigia simu.
Kabla hajafika nyumbani?
Alinipigia simu baada ya ibada. Akasema, yaani maji kwenye ile kanisa,
Kwenye ile kanisa.
yaani ukienda usiangalie jengo.
Usiangalie jengo. Si kuna watu wanaangalia bati. Mtu angalia kinyosha jengo, angalia pepo. Unaangalia jengo wakati anayebeba vitu ni almasi anatema tu. Akakwambia usiangalie nini?
Usiangalie jengo, yaani nimefika huwezi amini, yaani leo nimegaragara chini.
Anagaragara mwanaume mzima.
Akaniambia nakuja na vumbi kote. Leo nimepatikana.
Amekuja na hiyo vumbi.
Kaja na
Wewe umeingia kwenye gari amechafuka na hiyo vumbi.
yaani baba amefika nyumbani ananiambia Maji, amka eti niangalie. Nakaa namwangalia.
Ngoja nianze niamshe nini? Niamshe nini? Niamshe nini? Kuna mtu ameshtuka, ngoja utakula udongo uende sana. Nani ametenda kwanza? Sema Yesu.
Yesu mwenyewe.
Sema Yesu mwenyewe.
Yesu mwenyewe.
Yeye ameamua upone hapa.
Jamani, ndio ameamua nipone na nje.
Hakuna kufa na umepona kweli.
Hakuna kufa. Nimepona kweli.
Kweli kweli.
Kweli kweli kabisa. Hapa sijala, ningekula ingekuja nyumbani. Hapa sijala. Sijala.
Mungu akubariki.
Amen.
Utukufu na heshima zikurudie mwana wa Daudi. Aliyefanya umenitumia tu kama mtumishi na mtumwa wako, sio mimi, lakini umenipa wanaoteseka na kurudishia utukufu na heshima. Kuanzia leo, mke wako yuko wapi? Mwite. Nyosha mikono huku. Kwa moyo wake wa kurudi kumshukuru Mungu, na pia sio kumshukuru tu Mungu, moyo wake wa kupenda tena kunijengea madhabahu ambaye ndio anapandia Mungu ashuke. Nataka niwape nguvu ya kuwalinda na vita walio nayo. Kwenye boma ulioko kuna vita kubwa sana. Vita hii sio kwako tu, iko karibu familia ya baba yako nzima. Kuna madhabahu naiona inafuruga mpaka vijana, inafuruga kiasi ya kwamba hawaoni mwelekeo, kila wanachokifanya kinagoma, na madhabahu inadai watakufa. Kupitia wewe na achilia nguvu ya ulinzi kwako, hautakufa. Na umesema utajenga madhabahu hii. Natamka nguvu ya madhabahu hii iharibu nguvu za kichawi na ng'oa leo, ya kiuzimu na yang'oa leo, na achilia nguvu ya kinabii. Mshikae na mke wako. Madhabahu hii wakati mwingine inawafuruga hata kwenye ndoa, inaiba amani, inawafanya msionekane. Tangu sasa katika ulimwengu wa roho, kwa ushuhuda huu na wapa hatua moja zaidi, uzao wenu ukainuke ukapenye. Maneno haya nayatamka, mlivyokuja leo, taendelea kuja hapa, na majira kama haya kuna jambo kubwa Mungu atafanya kwenu. 1, 2, 3. Imekuwa mikono iliyoungana ni ishara uzao wenu umeunganishwa katika madhabahu hii. Hamtakufa, mtaishi, mtaepushwa na roho ya mauti na mitego yote kwa jina la Yesu, amen. Mungu awabariki. Okay, nisikie wako.